Mshindi wa kwanza atachukua kombe na atachukua milioni 2. Utachezwa ucheze? Utachezwa ucheze? Basi mimi tunashukuru. Lakini pia tutakuwa na zawadi kwa mchezaji bora wa mashindano. Tutawashirikisha wanamichezo wote kuhakikisha kwamba nani alikuwa anacheza fair play, anacheza vizuri, na yule mchezaji bora wa mashindano tukijiridhisha kwamba ana kipaji kikubwa, tutamsaidia ili aweze kukuza kipaji chake zaidi. Kwa hiyo leo tunaambiwa kwamba ni zoezi la kwa ajili ya kukabidhi vifaa. Nafahamu kwamba jezi zote hizi zipo tayari. Nimeamua kuyaunga mkono haya mashindano ambayo yataitwa Pangawe Mguu Supu Pangawe Cup, na kibwagizo chake hapa mpira upo, kwa lengo moja kubwa. Lengo ni kuwapa vijana wetu ambao ni wachezaji wa mpira, kuwapa jukwaa la kuonyesha vipaji vyao. Tunafahamu kwamba katika jimbo hili vijana wako wengi wenye vipaji vya mpira, lakini hawana mashindano hasa yanayoweza kuwapa wao fursa ya kuonekana, na ndio maana tumeamua kuanzisha haya mashindano ili kwanza wapate jukwaa la kuonyesha vipaji vyao, lakini pili hata wale wanaotafuta vipaji wawe na mahali pa kuwaona, na tumewaahidi kwamba wanapofanya haya, wanaposhiriki kwenye mashindano na kadri mechi zinazozidi kwenda, tutawaalika nyinyi waandishi wa habari muwaonyeshe, lakini tutawaalika watu mbalimbali waje waone vipaji vilivyokuwa katika jimbo hili, ili sasa tukuze michezo. Tunafahamu michezo ni biashara, michezo ni ajira sasa hivi, sio starehe. Kwa hiyo naamini mashindano haya yataweza kuibua vipaji, lakini pia lengo lake jingine ni kuleta mshikamano baina ya vijana wa jimbo la Pangawe na watu wa rika na kada mbalimbali. Tunapokuwa tunaendelea kwenye mashindano haya, mechi zikiwa zinachezwa, watu watakuwa wanapata mahali pa kwenda jioni kuangalia mpira, na hiyo italeta umoja, italeta mshikamano katika jimbo letu la Pangawe, na hayo ndio malengo makuu ya kuanzishwa mashindano haya.
Kwa jina naitwa Saidi Kombo Hamadi, ni katibu wa mashindano haya ambayo yako rasmi sasa, yamefunguliwa, mashindano ya Mguu Supu Pangawe Cup. Mashindano haya ni fursa kwa vijana wetu wa jimbo la Pangawe. Tumeona kwamba kuna kila sababu kutafuta mtu ambaye atatuunga mkono kuwawezesha vijana kukusanyika wote kwa pamoja katika jambo ambalo litakuwa lina maslahi kwa pamoja. Kama ambavyo mheshimiwa amesema kwamba mashindano haya yatakuwa ni fursa kwa vijana kuondokana katika yale makundi maovu, na ndio lengo letu ambalo tunataka kuwatoa vijana kuondokana na yale kuingia katika makundi maovu. Kama tunavyojua kwamba mitaa yetu kidogo imekuwa na changamoto kubwa za vijana kuwa na kuto kufahamika, lakini sasa tumewekea mashindano ili mradi kuwe na jambo ambalo litakuwa linawashughulisha kwamba ondokane katika makundi maovu, sasa tuende katika kucheza mpira ambao uko rasmi, mpira ambao umetafutiwa wafadhili na utakuwa una watu kila mechi wanawaangalia vijana wetu kwa ajili ya kutafuta vipaji, mwisho wa siku kupata timu moja ya jimbo la Pangawe. Jumla ya timu 32 rasmi zimeshiriki katika ligi hii, ambapo mtindo wa ligi ni mtindo wa makundi 8. Kila kundi litakuwa linatoka timu mbili, kwa kila kundi litacheza mechi tatu, zitatoka timu mbili, zitabakisha timu 16 kwa ujumla ya makundi 8, na hapo tutacheza katika hatua ya mtoano, tutacheza nusu, tutacheza robo na mpaka tutafika fainali. Bingwa wa ligi hii atapata shilingi milioni 2, mshindi wa pili atapata milioni 1, mshindi wa tatu 500,000 na mshindi wa nne atapata 300,000. Lakini kutakuwa na zawadi nyingine, kuna mchezaji bora, kuna mfungaji bora, kuna kipa bora, kuna mchezaji mdogo, pia kuna timu ambayo ina hamasa pia itapewa zawadi. Zawadi nyingi hizo ni uchache tu ambazo tumezitaja, lakini kutakuwa na zawadi nyingi nyingi kadri ligi inavyoendelea, na ndio zipo ambazo tutapata kuzichachambua vizuri na kuzitolea ufafanuzi.
Uwanja ambao utatumika katika mashindano.
Jumla ya miwanja mitatu kwa sasa itatumika ambayo iko ndani ya jimbo ni uwanja wa Kimara mahali ya Punguzwe, uwanja wa Nyarugusu na uwanja wa Magirisi. Ni miwanja yote ambayo iko ndani ya jimbo ndio itatumika katika ligi hii.
Nini unaambia mashabiki?
Mimi nawaambia mashabiki zangu, wadau wa michezo, wapenda mipira, basi tukusanyike kila ikifika saa 10 katika miwanja hiyo tutakuwepo tayari, waje waangalie vijana wetu.
Kwa jina anaitwa Nasoro, lakini wengi wanajua kwa jina la Alves, kiongozi wa timu ya Maskani ya Gobaki. Nashukuru kwa hii ndondo iliyoanzishwa ya mguu supu. Kwa mashindano haya kwa vijana tumehamasika kwa mambo mengi tu. Kwanza kwa ajili ya kukaa maskani maskani, ili kwenda kwa ajili ya uwanjani, kuepuka na mambo mengi ya mitaani.
Kwa jina naitwa Suleiman Faki, almaarufu pia wananiita Dogo Rosti. Mimi ni kiongozi wa timu ya Mzambarauni ya Rugusu. Si tumejipanga kwa mashindano haya kwanza, alafu pia tunashukuru pia wa kiongozi wetu kwa kutuanzishia mashindano haya. Ni mashindano mazuri ambayo kwamba hata kwa sisi vijana atatufanya kwamba tuweze kupunguza mambo mengi mitaani ambayo yatatuepuka, hasa masuala ya matatizo, mambo ya mapanga, mambo ya kabaji kabaji. Kwa hiyo hicho pia tunashukuru sana kwa kiongozi kutuanzishia mashindano kama haya. Sisi shabaha yetu kubwa ni kuchukua ubingwa na hilo ndo lengo kubwa kwamba tumekuja kushindana, hatujaja kushiriki. Kwa hiyo naomba kama mashabiki tuwe pamoja katika hili ili tuweze kulifikisha salama, na kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu tutafanikiwa inshallah.